Mpendwa mtazamaji wetu wa vipindi vyetu Futa Talaka, tunakushukuru kwa uaminifu wako kuendelea kutembea na sisi katika muda wote tangu tumeanza mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Tunaomba uendelee kuwa balozi wetu, upeleke taarifa kwa ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, wakaribishe pia, washirikishe watu, tufuatilie katika mitandao yetu ya jamii, TikTok, Facebook na YouTube, na ualike wengine pia waweze kufuatilia, waweze kufaidika kama unavyofaidika na wewe pia. Tunataka kuendelea na kipindi chetu, lakini kabla ya hapo tuende mbele za Mungu tujikabidhi mikononi mwake. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Jambo tunalolifanya ni jambo pendwa machoni pako, unachukia talaka, unataka talaka zisiwepo. Tunajiweka mikononi mwako, tufanye kazi na wewe kutimiza lengo hili, ili jina lako liendelee kutukuzwa na watu wako wabarikiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunaendelea na somo letu, makosa 10 yanayofanywa na wanaume ambayo yanabomoa ndoa zao. Tumejifunza kwamba sisi wanaume kuna makosa tunayoyafanya, makosa ambayo yanatuondoa katika nafasi yetu kama vichwa vya ndoa zetu na familia zetu, na kwa hiyo yanaishia kubomoa ndoa zetu na familia zetu. Ndoa zetu na familia zetu, wake zetu na watoto wanakuwa kama miili isiyo na kichwa. Tunajifunza makosa haya kwa lengo la moja tu, tuweze kuyajua na tuweze kuyaepuka, ili tuweze kuishi kwa akili na wake zetu kama vyombo dhaifu, tuponye ndoa zetu na hatimaye tuweze kufuta kabisa talaka katika uso wa nchi. Tumesema mara kadhaa, mume ni kichwa. Kwa hiyo basi jukumu lote la kuhakikisha kwamba talaka, ndoa yako haivunjiki, na kwa hiyo unafuta talaka ni lako wewe mume kwanza, ingawa pia unahitaji msaada wa mke wako. Mpaka sasa hivi tumejifunza makosa 9, na kipindi kilichopita tulianza kosa la 10. Kosa la 10, kutokujua au kutokujali mahitaji 10 ya msingi ya mke. Tulisema kipindi kilichopita kwamba mume anahitaji kujua kwamba mke aliyemwoa ni mwanamke, ni binadamu wa jinsia ya kike ambaye ana mahitaji ya kike anayotarajiwa yatimizwe na mume wake ambaye ni mwanamume. Baadhi ya mahitaji mke anaweza kumwambia mumewe, lakini yako mahitaji ambayo mke kwa asili yake anatarajia mume wake ayajue na kuyatimiza kwa sababu yeye ni mwanaume bila hata kuombwa. Mume akiyatimiza haya namna hiyo, mke anajisikia kwamba amependwa. Nilipendekeza mahitaji 10 ambayo ni kosa kwa mume ama kutokuyajua ama kutokuyajali, kwa sababu mke anatarajia ayajue na ayajali. Kwa hiyo kipindi kilichopita tuliangalia hitaji la kwanza, kukuzwa kiroho. Kipindi hiki tutaangalia hitaji la pili, la tatu na la nne. Kwa sababu ni mafupi kidogo tutachanganya kwa pamoja. Hitaji la pili la mke ambalo mume anatakiwa kulijua bila kuombwa na mke wake ni kuonyesha upendo na mahaba. Tunapozungumza upendo, tayari tulishazungumza huko nyuma, upendo ni ule utayari wa kujitoa kisadaka kwa ajili ya mwingine. Upendo ni kule kumtakia mwingine mema matupu na faida tupu katika maisha yake. Upendo unaonekana katika kujali na kadhalika. Lakini mke anahitaji vitu viwili, anahitaji upendo na mahaba. Bahati mbaya sana katika ndoa, wanaume wengi wanachotafuta ni tendo la ndoa. Lakini ukweli wanawake wana kipaumbele kitofauti kidogo. Wanapenda tendo la ndoa ndio, lakini kama tendo la ndoa ni kama kilele kinachofikiwa baada ya kuonyesha upendo na kitu kinachoitwa mahaba, mapenzi. Hii ni jambo jingine ambalo si tu wanataka ila wanahitaji, lakini pia wanatamani walipate bila kuwa ombaomba, walipate kama kitu ambacho mkewe anajua kwamba mke wangu anahitaji. Njaa ya mke kwa mahaba naweza kusema ni sawa na njaa ya mume kwa tendo la ndoa. Asipopewa mahaba ni shida, kama vile mume akikosa tendo la ndoa kwake inakuwa nini? Shida. Mwanamke anahitaji kupendwa. Wanawake wengi wanapenda kutoka kimapenzi na waume zao, lakini wanataka mume ndio apange na iwe kama surprise, sio yaanze kudai lini tunatoka.
Anataka iwe hivyo, ajue kwamba mume agundue kwamba nahitaji kumtoa mke wangu kimapenzi kama surprise. Wangependa hata kupata weekend au juma moja na mpenzi wake kama namna ya kufua mapenzi yao na mume wake. Lakini wakiwa nyumbani pia wanataka kuonyeshwa mahaba. Napenda kutumia neno rahisi sana, kubembelezwa, kudekezwa. Wale ambao walifuata vipindi vya huko nyuma, niliwahi kuwapa ushuhuda wakati fulani, miaka kama 20 imeshapita hivi. Wakati huo mimi na mke wangu sasa hivi tuna ndoa ya miaka 32, 33 kuelekea. Kwa hiyo tulikuwa tumefunga ndoa kama miaka kama 10 tunafikiri. Tukawa tayari tulikuwa tumeshaanza huduma ya ndoa. Sasa kuna ndoa moja ya watu wazima wastaafu. Sisi wakati huo tuna umri kidogo wa miaka 40 40 hivi. Wao ni watu wazima kabisa, wazee. Wakasema, watumishi wa Mungu, mmemtumikia Mungu, mnagusa na huduma yenu, naona mnahitaji kupumzika. Tuna nyumba nzuri, karibuni mje mpumzike. Siku moja asubuhi mpaka jioni tutapata breakfast pale, mkae mpumzike tu, msali mnavyotaka. Basi tukaondoka tukaenda kuwasalimia wa ndugu, tukapata mahali pa kupumzika. Sasa kufika pale tukapewa breakfast bana nzuri kweli kweli, tukanywa chai nzuri pale, tukafurahi. Alafu baadaye akasema, sasa kabla mjaanza kupumzika na kwenda kusali na kufanya nini mtakachotaka, shamba ni kubwa, mnaweza kwenda kutembea. Hebu tuongee kidogo na nyinyi, tuna shida ndogo tu, shida ndogo tu. Mama akaanza kuongea. Tukakuta wamegombana vibaya sana. Yaani mume naye anakuwa mkali. Sasa ukawa ugomvi. Ile tatizo baadaye tangu saa 3 tulipoanza kuongea, saa 6 karibu na lunch na karibia kufika saa 7 hatujamaliza. Mwisho ile mama akaamua kufungua, akasema, jamani, mimi nataka niwaambie ukweli. Shida ya nyumba hii, shida ya mume wangu, shida ni yeye mume wangu. Shida yake kubwa ni kwamba hanidekezi wala hanibembelezi. Tunaangalia mama na zaidi ya miaka 50. Yuko mzee kabisa, anataka kudekezwa, anataka kubembelezwa. Sasa mimi nikapata ujasiri, mama, unataka kudekezwa na kubembelezwa? Sasa mimi si mwanamke. Yeye ndio mwanaume. Nataka. Sasa wakati huo nilikuwa sijajua kwamba kumbe wanawake wana hiyo kiu, wana hiyo hamu. Kwa sababu wao wana shida ya kubembelezwa. Sasa shida tena wanaume nao wana shida nini? Ya kubembeleza. Wakati mke wake anataka kubembelezwa, anataka kudekezwa, mwanaume yeye hiyo kitu haipo kwa asili yake. Ni jambo ambalo mwanaume anatakiwa kujifunza akijua kwamba hili ni hitaji la nani? La mke wangu. Nataka nikwambie baba unayetufuatilia, umeoa mwanamke. Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Jipange. Ukishinda kubembeleza ni shida yako, sio shida ya mke wako, ni shida ya mwanaume. Na ni hitaji la mwanamke. Nataka kusema kwamba mke hawezi kuwa na furaha kamili bila kuwa na mwanaume anayembembeleza. Na akikosa hiyo furaha, anaamua kunyima nayo furaha yako, na anajua mahali pa kukupata. Kwa hiyo labda kabla hujamchagua mke wa kumwoa, jiulize swali: niko tayari kumpatia mahaba na mapenzi huyu maisha yake yote? Mke ni ua ambao linachanua kwenye jua linaloitwa mapenzi, mahaba. Na mahaba anayotaka mke ni pamoja na maneno, zawadi na heshima ya upendo pia. Nakumbuka tena tukio lingine ambalo nilishalisimulia huko nyuma. Tulikuwa tumealikwa na baba wengine, watu wazima nao, watu wazima walikuwa wametupita umri sana tu, miaka kama 20. Tulikuwa watu wakubwa wakubwa kidogo wakati huo, lakini wametuzidi, wako mbele yetu. Na wamependa sisi watumishi wa Mungu tulifika pale, kwa hiyo wanapenda tukae nao tukapata chakula cha. Sasa tumefika pale tumekaa kidogo, mama yuko jikoni anaandaa, sema mke wake akasema, wewe mwanamke, wewe hujaona wageni hapa? Chai iko wapi? Leta chai hapa. Sasa ile mama alipata aibu sana. Sisi ni kama watoto kwake, na mke wangu ni mdogo wake wa mbali. Mimi shemeji yake sawa, ananiita shemeji, lakini mdogo, amedhalilishwa. Sasa yule mwanamke yule usiku mume wake anapotaka tendo la ndoa, hawezi kuwa, hayuko tayari. Moyo wake tayari umeshavunjika. Hata sisi hali yao iliharibika pale. Tulikaa pale kwa shida kidogo muda tuliokaa. Pale ikabidi tuage. Kwa sababu mama kuanzia pale analeta chakula lakini ameshanuna tayari. Ameshaharibika kabisa. Kwa hiyo mwanamke anahitaji mahaba.
Wewe unahitaji tendo la ndoa, mwenzako anahitaji mahaba. Mpeane, ndio agizo la Mungu, msiimane. Hitaji lingine la tatu la mke ambalo pia anahitaji afanyiwe na mume wake bila kuombwa ni mguso wa upendo usio wa tendo la ndoa. Kiukweli mguso wa namna hii ni sehemu ya mahaba ambayo mume anapaswa kumpa mke wake wakati wote. Wanaume wengi wana tabia ya uwindaji ambao unaonekana kwa namna mbili. Wakati wa uchumba anawinda ili aoe, kwa hiyo anabembeleza sana, anaonyesha mahaba sana, anaweza kugusa mchumba wake kwa namna ambayo anaonyesha mahaba. Wakati huo inabidi azuiwe, kwa bado muda haujafika bado. Lakini akishaoa yale mambo yote yanapotea. Wanawake wengi wanalalamika, anifanyia alivyokuwa anifanyia wakati wa uchumba. Tabia ya mwindaji. Simba anapowinda anavizia. Akishakamata nyama hamna kuvizia tena, anakula tu. Ndivyo wanaume walivyo, wana tabia ya uwindaji. Lakini wanaume pia wana tabia ya uwindaji wanapotaka tendo la ndoa, anawinda. Kwa hiyo anaanza kumgusa mke wake anapokuwa anahitaji tendo la ndoa. Kwa kuwagusa wake zao kimapenzi wanapohitaji tu, mke jasiri anaweza kukuambia waziwazi, leo una shida eh? Ndio maana hujaleta kwangu. Mguso sio wa tendo la ndoa unahusu maisha yote ya ndoa. Kwa namna hii tendo la ndoa linakuwa ni matokeo ya upendo. Kwa hiyo inakuwa kilele ambacho mnakifikia na ni maandalizi mazuri kwa kile ambacho unakihitaji wewe baadaye. Kwa hiyo mguso lazima uanzie mbali kabla ya tendo la ndoa. Bila ya hivyo kunakuwa na picha ya kwamba unanunua, kwamba una shida sasa hivi ndio maana unataka. Namna mguso wa namna gani? Si kuna mambo lakini kwenye mguso ni wazi kwamba mambo mengine huwezi kufanya hadharani. Lakini kuna mambo ambayo inawezekana tu. Wanaume wengi wanaona shida kutembea huku wameshikana mikono na mke wake, wanaona shida kumpokea mke wake na kumkumbatia. Kuna mabusu ambayo yanafanyika chumbani, lakini kuna kumbusu hata kwenye shavu, hata kumkumbatia tu peke yake mbele ya watu inawezekana. Usione aibu, ni mke wako. Na mwanamke anayamisi mambo haya. Akimwona mwanaume mwingine anambusu hivyo mke wake, anajisikia na mimi ningebusiwa hivyo pia. Ningebusiwa hivyo pia. Kwa hiyo hilo ni taji la tatu la mwanamke ambaye anategemea kwamba mume wake atamfanyia bila kuombwa. Hitaji la nne na la mwisho kwa somo la leo, kusifiwa kwa bidii yake. Wake wengi wanaumia na wengine ambako wamekufa ndani katika nafsi zao kwa sababu hawaoni kwamba bidii yao inatambuliwa na kujulikana na wanaume zao. Inawezekana unampenda mke wako na unaona juhudi yako, na hata nyumbani kwenu unasimulia sana jinsi mke wako alivyo mwanamke wa shoka. Lakini mke wako anahitaji kusikia wewe ukimwambia hayo maneno. Wakati mwingine hajui kwamba una appreciate anachokifanya. Unakuta mke wako amefanya kazi nyingi, ametunza nyumba vizuri sana, wewe unarudi nyumbani, umetoka huko kazini, umezunguka kutwa nzima, umefanya kazi, umesifiwa, umefurahi, watu wamekwambia kazi yako ni nzuri. Lakini ukifika pale, baada ya kumsifia mke wako, mke wangu umetunza nyumba vizuri, watoto wako vizuri, chakula umepika vizuri, unaweza kuishia kukemea, kukaripia na kuangalia makosa madogo madogo yaliyotokea. Mke anataka kujua kwamba yeye ni mke uliyemtafuta na umempata. Anataka kujisikia kama Eva aliposikia maneno ya Adamu akisema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Anataka kujua kwamba wewe ni msaada wa pekee uliokosa mahali pengine. Kama tunavyosoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 20. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu lilikuwa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Sikiza maneno haya. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Mke wako anataka kujua kwamba je, wewe ni yule ambaye ulitafuta kwa kila mnyama, kwa kila watu ukakosa, mwishowe ukampata yeye. Atajuaje? Pale unapomsifia anapokuwa amefanya jambo jema, unapompongeza anapokufanyia kitu kizuri.
Niseme hivi, janga kuu la mke ni wivu ambao asili yake halisi ni hofu ya kuporwa nafasi yake. Anaogopa kwamba kuna mwanamke mwingine atachukua nafasi yako. Anapofanyia kitu anataka kujua kwamba amekifanya vizuri na wewe umeridhika. Mke anataka kujua kwamba yeye ni mwenzi anayekutosha. Anataka uhakika kwamba unampenda na unaona thamani yake. Unaona kwamba yeye ni mtu anayekufaa. Anataka kujua kwamba anatosha hasa kabisa mahali pawili, jikoni na kitandani. Kwa sababu anajua hizo ndio shida zako wewe mbili. Na anajua kwamba akikutosheleza katika maeneo hayo mawili, hutatafuta mahali pengine. Hasa mambo mawili yanamsaidia mkeo kutimiza mahitaji yako. La kwanza ni kumweleza kwa uwazi yale unayohitaji. Ili aweze kutosha hasa, lazima uwe pia wazi wakati kueleza mahitaji yako. Wanaume kwa asili hawapendi kueleza mahitaji yao. Wanaona tu ni kujidhalilisha au kuonyesha udhaifu wao. Wanadhani kwa kutokuonyesha uhitaji wao kwa kuonyesha uhitaji wao watapoteza heshima ya kuwa wao ndio wenye uwezo kwa wake zao. Lakini nani anaweza kusaidia maji ya kunywa kama hujasema nasikia kiu? Nani anaweza kusaidia kiti cha kupumzika kama hujasema nimechoka nataka nipumzika? Unaweza kuona umesimama unaendelea kufundisha ada na nguvu sana. Nikichoka hapa nataka kufundisha kwa kukaa, lazima niseme jamani, tafuteni meza na kiti nifanye nini? Nikae. Niseme hitaji langu. Ni vigumu sana mkeo kufikiria mahitaji yako bila yeye kumweleza kwa ukweli, uwazi, heshima na upendo. Sio wewe unifanyie hivi, wewe unifanyie, hapana. Lakini kwa utaratibu tunasema, mke wangu, yani siku fulani ukija kufanya kitu kama hichi, mimi huwa vitu vinanibariki sana. Akifanya siku hiyo, chukua ya pili ni kumsifia. Hasa ni kweli kwamba ukiwa na uwazi utapata heshima zaidi kwa mkeo na wa kiroho na mwenye akili, labda kama umekosea kwa tangu mwanzoni. Sasa la pili ni kumsifia kwa upendo. Umemweleza hitaji lako, sasa anapotimiza hata kwa kiasi kidogo, usiwe mchoyo wa nini? Wa sifa. Usiwe mtu wa kulalamika anaposhindwa, lakini anapofanikiwa hauko mkarimu kumpa sifa anazohitaji. Baadhi ya mambo ambayo mke wako anahitaji kusikia ukimsifia ni pamoja na mambo yanayofuata. Anapofanya vyema katika kutunza nyumba na watoto wako. Mke wangu, watoto ni wasafi. Unajua sehemu zingine ukienda unakuta watoto wamechafuka kweli kweli, lakini wewe mke wangu kwa kweli umewazidi wote. Kuna ule wimbo anasema amewazidi wote. Biblia anasema katika Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 29 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku za maisha yake. Utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono yake kwa moyo. Wanaye huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Mke wako anahitaji kusikia maneno hayo, kwamba wengi wamefanya mazuri, lakini wewe umewapita wote. Mke mwema. Mke mwema. Kama umepata mke na anafanya, ujaribu kuangalia hata kama amefanya makosa mengi. Ukitaka mke wako aongeze mambo mazuri zaidi kwenye familia yako na aache mabaya, msifie anapofanya mambo mazuri. Usilalamike tu anapokosea peke yake, lakini anafanya mambo mazuri. Nafikiri hata wewe ukiona, mimi sisi tunalea watoto yatima, mke wangu ana kitu kimoja ambacho anakifanya kizuri sana kwa watoto wetu. Ukienda kwenye vyumba vyetu vile wanaokaa watoto wetu, makabati yamepangwa vizuri mpaka unaweza kufikiria watoto wanapangiwa. Wanapanga wenyewe. Mke wangu anachofanya ni kwamba kila siku anapita anaangalia kabati. Akikuta kabati limepangwa vizuri sana, anaweka hapo biskuti au pipi. Kwa hiyo watu wanajua kwamba akisema hey, huyu amepewa biskuti mbona sijapewa? Anasema alipanga kabati lake vizuri. Unajua nikipanga vizuri na mimi nini? Nitapewa pipi na biskuti. Kwa hiyo kule ku appreciate kitu kizuri ambacho mtu amefanya kinafanya kitu kinachoitwa positive reinforcement. Una enforce tabia njema kwa kuipongeza. Sasa ni wazi kama unapokuwa na tabia mbaya pia kuna mahali ambapo kama mume anapaswa kusema ili mke wake aweze kujirekebisha. Lakini kama unarekebisha tabia tu na wakati huo hupongezi tabia njema, mke anajisikia kwamba anakandamizwa.
Mahali pengine pa kumsifu mke wako anapotimiza hitaji lako la unyumba. Umetimiziwa vizuri, mpe mpongezi basi. Katika Mithali 5:18 mpaka 20 anasema, chemchemi yako ibarikiwe, nao umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutosha siku zote. Kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukumbatia kifua cha mgeni? Unashangilia malaya, unasifia watu wanawake wengine huko nje, unaacha kumsifu nani? Mke wako. Ukimsifu mke wako anapokuridhisha vizuri katika tendo la ndoa, katika unyumba, utamfanya aendelee kutaka kukupa wewe furaha zaidi. Utafurahia na anapopika chakula kizuri ukafurahia pia, na yeye anakuwa na furaha zaidi. Tumwombe Mungu atusaidie tuwe waaminifu katika mambo haya siku zote, na wake zetu watakuwa wake bora zaidi. Ukitaka kuhakikisha kwamba mke wako anakuwa bora zaidi, jifunze siku zote kumpongeza anapofanya vizuri. Kuna mambo mengi wanawake wanafanya. Umefanya kazi nyumbani, umerudi, umekuta chakula kimepikwa, watoto wamelazwa mapema vizuri, wamekula chakula, wameshiba, wageni wamekaribishwa vizuri, hata umepokelewa. Mpongeze mke wako. Mwambie mke wangu asante. Mimi kuna shida moja, sisi wanaume tuna shida hiyo. Hata mimi nafikiri hata wakati mwingine mke wangu akipika chakula kizuri, alafu akaniuliza, vipi mpenzi, chakula kilikuwa kitamu? Najua nimeshafeli. Nitakiwa nikiri kabla, nimwambie mapema. Nimwambie mapema. Naye anatamani kusikia hivyo. Sasa nilipokuwa sikusema hivyo, basi inabidi aniulize. Tumwombe Mungu si wanaume tuwe na utayari, tuwe mstari wa mbele kuwapongeza wake zetu ili waweze kupata moyo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ni mtakatifu. Unatufundisha mambo haya ili kuokoa ndoa zetu, kuponya ndoa zetu na kufuta talaka. Tupe Mungu neema ya kuyapokea na kuyafanyia kazi kwenye maisha yetu, ili jina lako litukuzwe na watu wako wabarikiwe sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.